Kombo imewekwa pembeni huku sasa, yuko cross, oh, anaicheza screen protector Djigui Diarra. Na Djigui Diarra aliikuta na akachapa vizuri sana Pius Charles Buswita, unaisalimisha Yanga. Chilambo Msala imeanza kupapaswa mapema sana, kama nyavu zilikuwa hazijaguswa basi zimeguswa kwa kishindo cha kwata, zimeguswa kwa kishindo cha mpapaso. Screen protector Djigui Diarra anakunywa maji kushushia kile ambacho amekandamizwa nacho, ndio kukifanya miamba minne ya NBC Premier League kabla ya mchezo huu wanakifanya Ruvu Shooting kupitia mguu wa kulia wa Shabani Msala. Shuti mtambalizo linakwenda kugusa kidogo kwa mlinzi Dickson Job. Wanatoa umiliki wa mpira sasa Yanga kupitia Yannick Bangala. Amepita nao Juma Shaban. Piga pasi ya kutambaliza AK47 Jesse Moloko. Analala yombo na kutoa mpira ule nje Paul Ngalema. Jesse Moloko ikakona ndani huku. Mpira kichwa na kuondoshwa. Faisal! Kipi kimekushangaza? Yanga kutokea nyuma au Feisal Salum kufanya kile ambacho mara zote huwa anafanya? Nani alimpa jina la Fei Toto? Mbona mambo ni ya kikubwa sana? Ilikuja ikatulizwa katika kifua kama vile imewekwa kwenye freezer, lakini ikachapwa kwa mguu wa kulia ikazunguka mithili ya ndege hewani na ikajaa katika kamba bila kuona chochote mlinda mlango Mohamed Makaka. Bao la kusawazisha likifungwa kihodari mno. Jose Ducapel Moloko cheza pasi lakini inadhibitiwa. Akitubiza kacheza vibaya sana ile nafasi sasa kwa Young Africans, lakini anakataa na anakataa kwa madhambi. Na ni free kick. Na yuko chini nahodha Santos Mazengo, licha yeye kuwa ndio alicheza madhambi kwa Fisto Kalala Mayele. Akiwa bado yuko chini Santos Mazengo, jaribu kuingia vizuri Fisto Mayele kutumia makosa ya kiulinzi. Kadi ya njano pasi na shaka na kwenda kutoka mfukoni wa mwamuzi Emmanuel Mwandembwa kutoka Arusha. Ruvu Shooting kufanya mabadiliko. Kadi nyekundu, second last defender, imetafsiriwa hivyo kwamba yeye ni mtu wa pili kutoka mwisho, mlinzi wa pili kutoka mwisho. Kadi nyekundu ikitoka mfukoni mwa mwamuzi Emmanuel Mwandembwa, akionyeshwa Santos Mazengo anakwenda nje na sio mabadiliko, ikimwondosha nje Santos Mazengo, second last defender, akicommit foul kumdhibiti mtu ambaye alikuwa na nafasi ya wazi ya kufunga goli. Santos Mazengo. Cheza pasi kwa Faisal Salum sasa, anadeshi ya kwanza, anatishia ya pili Faisal. Predator! Penalty! Mkwaju wa penalty!
Kidole chake kwenye doti nyeupe. Emmanuel Mwandembwa na kadi ya njano akionyeshwa Ali Abdul Karim Mtoni Sonso. Dakika ya pili kipindi cha pili, Ali Mtoni Sonso anaonyeshwa kadi ya njano na Yanga wanapata mkwaju wa penalty. Imetokea, alitishia akaweka Feisal Salum Abdallah, akacheza Fiston Mayele, mpira ambao mwamuzi Emmanuel Mwandembwa aliuona kwamba umekwenda kuchezwa na mkono wa mlinzi Ali Mtoni Sonso. Na ni Juma Shaban Soraya Pemba na jukumu dhidi ya Mohamed Makaka. Atafanya nini? Ngoja tuone. Juma Shaban! Wananchi! Wananchi wanakwenda kuserebuka baada ya kuandika bao la pili, wakichukua sasa uongozi. Mohamed Makaka haelewi wala hajui ni kitu gani anakiona, ila wananchi furaha imewagubika. Feisal Salum Abdallah, mpira ambao ulichezwa kama acrobatic iliyokataa na Predator Fiston Mayele akauweka kambani kwa mkwaju wa penalty. Juma Shaban akapotea maboya ya mlinda mlango wa Mohamed Makaka. Kwa vinara wa NBC Premier League Young Africans. Bakari Mwamnyeto weka pasi ya kupenyeza kwa Farid Musa Malik. Farid weka mpira moja mzuri, Mukoko! He is back! Amerejea Techa Mukoko Tonombe. Lakini si tu kwamba amerejea kikosini, amerejea na makali yake na wananchi wanafurahi. Furaha huwa inafunika kila kitu. Angalia pasi yenye akili kutoka kwa Farid Musa Malik, umaliziaji wa viwango kutoka kwa Techa Mukoko Tonombe. Ruvu Shooting ni kama mtu mwenye kipara cha wembe ambaye anagongwa konzi kwa kucha. Mukoko Tonombe akifanya kazi nzuri sana ya kuwapa goli la tatu Yanga.